Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suratul An'am, sura ya wanyama fugwa. Tulisema wakati tunaanza kutafsiri sura hii kwamba an'am kwa tafsiri iliyohakikiwa katika lugha ya Kiarabu manake ni wanyama wanaofugwa na binadamu, na hasa hasa wanakuwa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndio an'am, sio wale wanaoruka kama njiwa, tausi, bata, kuku. Hawamo katika an'am kwenye uhakiki wa lugha fasaha ya Kiarabu. Aidha sungura, kuna ati ati kwamba yumo katika an'am au hayumo katika an'am. Lakini tukasema mtazamo wa Abu Hanifa, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa kifiki katika dhehebu la Kisuni, yeye anaona wanyama fugwa wote tu, bata, nyumbu, mbuni, tausi, sungura, wote an'am madhali wanafugwa. Akasema hilo linaleta athari kubwa katika mitazamo juu ya mambo makubwa mawili. Moja, katika hija, mahujaji wengi wanapoamua kuchukua mtindo wa tamattu'i au qirani katika mitindo ya hija, wanalazimika kuchinja na wanatakiwa wachinje an'am. Sasa wachinje sungura, wachinje bata mzinga, wanaweza wakachinja mbuni. Kwa Abu Hanifa jibu lake ndio. Kwa walio wengi jibu lake hapana, wachinje ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Kwa hivyo juu ya neno an'am kisha tofautiana tena, sasa mtakuja kutofautiana kwenye mambo yanayohusu an'am. Na pia katika suala la zaka kwamba an'am wanatolewa zaka. Je, mtu akifuga sungura kutakuwa na zaka ya sungura? Je, akifuga bata mzinga kutakuwa na zaka ya bata mzinga? Kafuga kuku kuna zaka ya kuku? Kwa Abu Hanifa ndiyo, kwa walio wengi hapana. Labda iwe ni mradi wa kibiashara, watakwenda kwenye zaka ya biashara. Kwa hivyo kwenye tafsiri ya mambo ndo kuna kuzaa tofauti za wanazuoni mara nyingi, si mara zote, lakini mara nyingi. Hii ni Suratu Al-An'am. Leo kama mlivyonikumbusha, tunaanza aya ya 63. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul man yunabjikum min dhulumati albarri wal bahri. 68. Aya 68 inasema wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin wama 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay'in walakin dhikra la'allahum yattaqun wa dhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum al-hayatu ad-dunya wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi'un wa in ta'dil kulla 'adlin la yu'khadhu minha ulaika alladhina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa 'adhabun alimun bima kanu yakfurun. Qul Atad'una min duni llahi ma la yanfa'una wala yadhurruna wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allahu kalladhi istahwathu ash-shayatinu fil ardi hayrana lahu ashabun yad'unahu ila al-huda atina qul inna huda Allahi huwa al-huda wa umirna linuslima lirabbil alamin wa an aqimu as-salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu al-haqq wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi as-sur alimul ghaibi wash-shahada wa huwa al-hakimul khabir. Tunaweka lengo hapa insha Allahu taala. Aya, wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina, 68 Al-An'am. Aya hii inataka kututhibitishia jambo moja kubwa, kwamba Mtume salamu aliishi ndani ya jamii ambayo iligawika. Wako ambao walikuwa wanampinga na wako ambao walikuwa wanamuunga mkono, na katika kumpinga pia waligawika. Wako walikuwa wanampinga kwa kutumia nguvu kubwa, na wako walikuwa wanampinga kwa kutumia kejeli, inda, ujanja ujanja, maneno ya kumfedhehesha. Sasa kwenye kundi la upinzani, wanaokupinga siku zote wanagawika na wao, si kwamba wote wanachukua mtindo mmoja katika kukupinga. Kuna mwingine anakupinga na akikuona roho inamsokota, kama pana jiwe anatamani okote akupige nalo, anatamani usingekuwepo hapa duniani wala usingeumbwa, au ungekufa ukawa nasian mansiya, umesahaulika kabisa. Alafu kuna mwingine yeye anakupinga na anaona raha ukiwepo ili apate kueleza lile dukuduku lake. Kwa ukitokea tu anaanza kusema maneno ama moja kwa moja, au ananong'onezana na watu, au atajichekesha bila sababu, au atakufanyia inda. Na akipata nafasi ya kukuonea atafanya kila aina ya vitu ili wewe unahangaika, yeye anapata burudani ndani ya nafsi yake. Kwa huyu jamaa anateseka. Na ukipata tatizo hata kama hakulisababisha yeye, unaumwa labda, umefilisika, umekataliwa na nini, yeye kwake inakuwa burudani. Sasa Qur'ani inatufundisha kukabiliana na watu wa aina zote hawa katika kazi hizi na katika maisha kwa ujumla. Hasa anakuja kuwataja watu wa namna fulani ambao nao wako katika kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia wa idha raaita alladhina, na utakapowaona wale ambao yakhudhuna, wanaogelea, fi ayatina, katika aya zetu. Khadha yakhudhu ni kuogelea, inakuja katika mambo ya khawdhi hayo, kuogelea, lakini haikusudiwi kuogelea maana yake kwa ajili ya kujitakasa. Yaani wanazizungumza zile aya za Mwenyezi Mungu wanavyotaka wao. Yaani huyu ana kichaa, anataka watu wasali mara 5 kwa siku, riziki zao hawajazijua, watasali mara 5 kwa siku. Mpumbavu kweli kweli huyo. Yakhudhuna fi ayati, wanataka huyu anataka wakae na njaa watu mwezi mzima, ati wanafunga wanakula jioni, hicho chakula chenyewe hajawatafutia, hawatafutie basi iftari, sio anawaambia wafunge. Kwa sababu kule ya alladhina amanu kutiba alaikumu asiyam, yani wao wanazizungumza zile aya kwa njia hii ya kuzikejeli, inda, kuzifanyia vurugu, na hawasemi maneno hayo mpaka wamuone yupo, atayasikia kapita, au kuna mtu wake akiyasikia atakwenda kumwambia. Yani lengo lao wao wapate uchungu kwa yale maneno ambayo wanayasema. Kwa hivyo yakhudhuna fi ayati, wanaogelea katika aya zetu, manake wanasema wanavyotaka dhidi ya aya za Mwenyezi Mungu, wanazifanyia shere, inda, inadi, kejeli, wanafanya provocation kumkasirisha mtu. Bamrisho utakuwa shahidi. Nakumbuka wakati ule harakati za tablighi zinaanza, ilikuwa ukijitia kwenye mambo tablighi, kuna baadhi yao wanasema anajifanya sahaba yule. Masahaba washamalizika tangu alipokufa Mtume bwana, nyinyi masahaba gani nyinyi? Walikuwa wanatukejeli kweli kweli.
Lakini tumekuwa Waislamu wenzetu wala sio makafiri, na hasa watu wa jamii za kivisiwa pwani pwani hivi wenye umwinyi Uswahili, wakilikataa jambo wanakuja na kejeli, mpaka ichukue muda mrefu sana walizoee. Kwa hivyo na wao watu wa Maka hasa ndio watu wa kejeli kuliko watu wa Madina. Hizo watu wa Maka ni jamii yao, ni jamii ya vijiwe, kukaa kwenye vibaraza na nini mpaka leo. Kahawa kwa sasa, zamani ilikuwa wana mambo mengine, lakini maneno maneno haya hapa na pale ya kumvunja mtu moyo hayaishi. Kwa hivyo anaambiwa idha raita alladhina yakhuduna fi ayatina, na utakapowaona wale ambao wanaogelea katika aya zetu, yani wanasema wanavyotaka dhidi ya aya za Mwenyezi Mungu, fa'arid anhum, basi wewe wapuuze, usiatie sana maanani hayo wanaoyasema, yatakuumiza roho yako. Fa'arid, yape shavu, yani geuza uso upande mwingine, fanya kama huyaoni, fanya kama huyasikii, yapuuze. Na kupuuza maneno na baadhi ya vitendo ni sehemu ya dawa katika Uislamu. Sababu ikiwa kazi yako wewe kusikiliza kila jambo, ukalitia moyoni, ukatazama kila jambo, ukalitia kwenye mawazo, utaumia kutokana na hizi harakati, watakudhoofisha. Sasa lazima kuna baadhi ya wakati useme hili liko nje ya uwezo wangu, hili atalimaliza mwenyewe Mwenyezi Mungu inshaa akitaka. Unakwenda na mambo mengine. Usiruhusu kwenye nafsi yako kupokea kila kitu. Na hii hata watu wa psychology na watu wa tiba, madaktari pia wanasema mara nyingi watu ambao wana mapresha sana ni wale watu ambao kila jambo analiingiza kwenye moyo wake. Anatembea tu njiani akisikia watu wananong'ona tu, basi ndio hivyo wanasema nini wale, labda wanasema mimi wale. Utaingia wasiwasi, utaingia pressure. Puuza baadhi ya mambo. Ulimwengu huu si wako, huwezi kuuendesha wewe unavyotaka. Rais wa nchi anasemwa na mengine mazuri anayafanya, wanaompinga wanayakejeli. Mabati tu, kila mahala mabati tu. Anaweza kuwa yeye mwenyewe ana madhumuni mazuri ya kuleta maendeleo, lakini kuna watu wamekaa mabati tu. Rais gani huyu mabati? Kisiwa chote atakipiga mabati hichi. Sasa akiyaendekeza atapata presha bure. Yeye atizame mipango yake, ana madhumuni gani na anadhani atafanikiwa kwa kiwango gani. Basi hao hao wanaosema hivyo, yakifanikiwa watakuja washerekee na watatumia vile vile vitu vilivyokuwa vimetengenezwa katika yale maeneo, tena wala hawatokumbuka kuwa wakisema vile. Wala huwezi kuweka mgambo pale ukasema wewe ulikuwa unasema mabati, toka hapo usiingie. Huwezi. Na kwenye dini ndio hivyo. Kama hii tunatolea mfano wa tablighi, tumefanya kazi wewe kipindi hicho wamesema. Sasa hivi Ijtimai ndio mkutano mkubwa wa kidini uliopo katika nchi zetu hizi. Hakuna mahala wanakusanyika Waislamu kwa wingi na kwa wakati mmoja ndani ya nchi zetu kuliko Ijtimai. Ijapokuwa wanatokea watu wengine wanasema bid'a si nini na hivi na hivi, hayo ni maulidi tu na nini na nini, lakini jambo ndio linakwenda hilo. Yako wanaofanikiwa na yako wasiofanikiwa. Hatusemi kuwa ni malaika wanaoendesha haya. Hivyo hivyo na mambo kadha kadha kadha. Sasa fa'arid anhum, kupuuza ni sehemu ya kazi. Lazima uwe na moyo wa kuyapuuza baadhi ya mambo yanayosemwa dhidi yako, ama na wapinzani au watu wenye imani dhaifu. Fa'arid anhum, wapuuze. Hatta mpaka yakhudhu fi hadithin ghairihi, waogelee katika mazungumzo mengine yasiokuwa hayo. Sasa hapo utashirikiana nao, lakini yale tu usiyachukue kwenye kichwa, achana nayo. Lakini wakizungumza jambo la maana usiwapuuze. Yani anamfundisha Mwenyezi Mungu anamfundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na sisi wafuasi wake kwamba hata kama mtu anazungumza porojo na mambo ya kijinga, mkatae katika ule ujinga wake na porojo yake, lakini anapokuja akazungumza jambo la maana, endelea kuungana naye mkono katika lile jambo la nini la maana, ili mwenyewe afahamu kuwa aha, huyu mtu kumbe anachambua mambo. Nikisema la maana hana ugomvi na mimi wala hanipuuzi. Nikisema la ovyo hashughuliki na mimi, hana ugomvi na mimi, lakini ananipuuza, hashughuliki. Na hii ndio namna bora ya kuishi na watu, na hii ndio namna bora ya kuongoza watu. Kwenye vikao unaweza kuwa na mjumbe mmoja kazi yake kupiga porojo tu, akisimama yeye ni kulaumu tu, nyie mmekaa tu meza kubwa hapo, mshashiba, sisi tuna njaa. Anapiga makelele tu kwenye hicho kikao, hana point yoyote, kazi yake kulaumu tu. Basi unamwachia anasema, lakini akisema jambo la maana una note hapa, akasema jambo la maana, na ukihitaji kumweleza na kumuongoza utamuongoza. Akisema jambo la porojo, madhali ni haki yake kusema, basi unamwacha. Akizidi sana, mwenyekiti anasema hey, unatoka nje ya mstari, unatoka nje ya pointi, hebu tunazungumzia jambo fulani, unamrudisha. Na hata hii kazi yetu sisi tunatoa nafasi ya maswali na majibu. Wakati mwingine mtu badala ya kuuliza swali anaanza tatizo ni nyinyi mashehe, anaanza kukosoa. Kapewa fursa ya kuuliza swali, yeye anakosoa. Sasa unamwacha kidogo dakika moja mbili, afu unamwambia sikiliza bwana, kuna wenzako nao wanataka kuuliza, hebu uliza swali lako. Basi unamrudisha kwenye mstari. Akileta swali unajibu, sio tena kwa kuwa unaleta porojo na nini, mimi sikujibu chochote. Kama kazungumza kitu au kauliza swali, jibu swali. Hajauliza swali, umemwambia naye umesema maneno mengi lakini hatujafahamu swali lako. Kaa kitako, hebu jipange vizuri, unampa mtu mwingine. Namna hii unaweza kwenda na watu vizuri zaidi. Vinginevyo utapokea mapresha, utakuwa na mahasira, kila kitu utakiona kibaya. Sasa anafundishwa Mtume sallam kuongoza umma na kuukabili umma, na umma unakuja na tabia tofauti tofauti. Hata yakudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine ya soko yale. Wa imma yunsiyannaka shaytanu, na ama ikiwa atakusahaulisha kabisa shetani. Wa imma yunsiyannaka, na nuni ni taukidi, na ikiwa atakusahaulisha kabisa shetani, maana binadamu na wewe unaweza kusahau, na shetani mmoja katika mbinu zake ni kumsahaulisha mtu jambo, hasa la kheri. La shari analisimamia kidedea, unalikumbuka kila wakati. Una appointment na mwanamke mahala, shetani atakuwa anakukumbusha kila wakati. Lakini una ahadi ya kwenda kusaidia wanyonge, shetani atakusahaulisha. Ndio tabia yake. Mara atakuletea uchochezi kwamba kwani wewe unafikiri una pesa nyingi sana, wache matajiri wasaidie, wewe una nini wewe? Unajifanya unatoa toa, una nini wewe? Akiwa hajakuweza wewe, atawazunguka wengine. Mmekaa kwenye kitu hivi jambo, alafu watu wachangie, unajitolea unatoa shilingi 10,000, anakuja mtu nje anakuambia, hey, inaonekana una pesa nyingi bana, umetoa 10,000 pale, hebu nipe 5,000 nikatumie. Akuvunje moyo tu kwamba wewe usichangie pale 10,000, kama unazo si ungemgaia yeye. Shetani akishindwa kukuingia moja kwa moja, atawaingia watu wa pembeni ili wakuletee wewe tena nini, tafrani katika mambo ya kheri. Lakini ikiwa ni mambo ya shari, anakupuliza sasa, off, endelea mzee, off, endelea mzee, off. Kwa shetani anaweza akatumia mbinu akakusahaulisha, akakuachisha jambo la kheri. La shari hakuachishi, anakuendeleza tu. Wa imma yunsiyannaka shaytanu, na ama ikiwa atakusahaulisha kabisa shetani kwamba sasa haya tunaokuambia usikae na watu wanaoingia kwenye mazungumzo yaliyokuwa si sawa sawa, wewe ukasahau binadamu, ukakaa kitako pale, wanaleta maneno ovyo na wewe umo unatega sikio. Shetani anaweza kukusahaulisha.
Na mara nyingi hii inatokea kwenye mambo ya vikao, kwenye mambo ya mabaraza, inatokea. Anakusahaulisha shetani. Kama ikiwa ni kikao na we unajadili na yule mjumbe kapewa muda wa kusema, basi ukimkatisha atalalamika, unaweza kumwacha, lakini wewe akili yako itakaa kwenye mambo mengine, pengine unaandika pointi zako, unajirekebisha, humshughuliki, unampuuza. Ile fa'arid, si lazima kumzuia aseme, usishughulike wewe tu. Lakini kwenye kikao ambacho hukiongozi upo tu, kama unaweza kuondoka ondoka, huwezi kuondoka shughulika na jambo jingine mpaka wale wako pale waone kwamba wewe huna interest, huna hamu na yale wanayoyazungumza. Mimi na uzoefu wa kutosha kukaa vibarazani barazani, kwa sababu sisi ni watu wa mji mkongwe. Watu wa mji mkongwe hasa tuliokulia kule Bamrisho wanajua bila vijiwe kama vile hatuishi. Lakini wananijua jamani, nikiingia nikikaa tu wanaanza kupigana visugudi hivi. Jengi. Basi mara nyingi ajenda zinamalizika. Zile walikuwa kuzungumza mwanzo wanaacha, wanabadilisha. Alafu mara wanaanza kujiuliza, ustazi, na swali moja hivi nataka nikuulize. Inageuka ile ajenda, wananiuliza mimi tena. Sasa mimi nikikaa nikiona nishawakwaza sana, pengine dakika 10, 15 nishakaa, mazungumzo yao yatakuwa hayapatikani tena, naondoka. Au washanijua ni mtu wa aina gani. Kuna kiwango lazima ushirikiane na umma, lakini kuna kiwango lazima ujitenge na umma. Kwa sababu vile umma ulivyokaa haukukaa katika mkao wa kumridhisha Mwenyezi Mungu muda wote. Sasa ukikaa nao muda wote, kuna maeneo nayo utatumbukia kwenye matatizo. Lakini ukiacha kukaa nao kabisa, umejitenga sana, watakuwa hawakupi nafasi ya kukusikiliza unapotaka kuwaambia jambo. Sasa namna gani unajigawa, namna gani unaingia ndani ya jamii, namna gani unajiepusha na madhara, hapa ndo penye utaalamu mkubwa na ujanja mwingi. Haya basi, usikae nao katika hali kama hiyo. Fala taqud, usikae baada dhikra, baada ya kukumbuka kwamba mimi sitaki kukaa nao hawa, na haya mazungumzo sio ninayotakiwa kusikiliza, basi sasa ondoka. Na maneno haya anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alimsomea mtu aya hii, akafungua karatasi mara mbili mbili kama vile anadhani ndio kwanza imeteremka. Maana anaambia wewe shehe mzima alafu unakaa vijiweni. Hati dalili. Si unajua watu wetu walivyo. Shekhe mzima unakaa vijiweni, hati dalili, lete hoja ya kukaa kijiweni. Nikamwambia unataka katika Qur'ani au katika Sunna? Anza na Qur'ani. Nikamwambia vizuri, una msahafu nao? Akatoa, fungua sura al-An'am. Nikampeleka hapo. Nikamwambia wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum, utakapowaona wale ambao wanaogelea katika aya zetu kusema maneno sio, puuza, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Hawa wanakuwa wapi? Wanakuwa barabarani. Hao wanaozungumza maneno haya wanakuwa barabarani au wanakuwa barazani na kwenye kumbi? Umenifahamu vizuri hapo? Halafu maneno ya mbele yakasema wa imma yunsiyannaka shaytanu, na ikiwa atakusahaulisha shetani, basi fala taqud, usikae baada dhikra, baada ya kukumbuka. Ina maana kabla ya kukumbuka alikuwa akafanyaje? Kakaa na nani? Alladhina yakhudhuna fi ayatina. Nasema shehe mzima anakaa vibarazani, mlikuwa mnataka kae wapi? Chooni? Na hizi hoja ninazozipata za kuzungumza na jamii unafikiri nazitoa wapi? Sasa tatizo letu Waislamu hatutadabbari. Afala tadabbaruna alqur'ana, waliambiwa wale makafiri. Na sisi sasa tumekuja na hilo hilo, hatuna mazingatio katika aya za Mwenyezi Mungu.
Tunajenga msimamo kwanza, halafu natafuta aya inayofanana na ule msimamo unaotaka wewe. Baada ya kuifahamu kwanza Qur'ani halafu ukajenga msimamo, unajenga msimamo kwanza halafu unatafuta aya kuunga mkono msimamo wako. Umenifahamu? Na ndio maana tabia ya watu sugu, majeuri, wakorofi, utaona unaingia kwenye ile mitazamo hivyo hivyo ya usugu na ukorofi. Tokea hapo yeye alikuwa hapendi kusalimia watu, tena sasa anaingia kwenye dhehebu la kukunja uso, dhehebu la ndita. Anachagua kumsalimia na akisalimiwa anachagua kumwitikia. Kajenga msimamo mwanzo, alafu ndo katafuta aya na hadithi. Sio kwamba alitafuta aya na hadithi alafu akajenga msimamo, alijenga kwanza msimamo. Ni mambo ya kifikra yanataka yafanyiwe kazi kweli kweli. Na mimi ndo mara nyingi nasema haya zaidi ni vizuri Waislamu wangekuwa wanakutana kwenye makongamano na masemina wakaelezana. Juzi tulikwenda kwenye semina ile kuzungumzia mambo ya mayatima. Inaonekana sijui kuna baadhi ya watu wameishauri vibaya serikali au vipi. Sasa hivi inaonekana kama kuna mtazamo fulani haujawa bado msimamo wa kwamba mayatima walelewe ndani ya familia zao, pasiwepo na vitengo vya mayatima. Na mmoja katika wakubwa kabisa walio kwenye dhamana za kiserikali akasema msimamo wetu sasa watu warudi wale watu wao katika majumba, hamna habari ya kuwa na vitengo vya mayatima. Akaenda mno kafika mahala akasema wala katika dini ya Kiislamu jambo hilo halipo la kuwa na vitengo vya mayatima. Nilipofika hapo kidogo tukaona sasa huyu anakwenda kidogo mahala siku. Basi wakati wa kuzungumza sisi wengine tukapata nafasi kidogo ya kusema, nikawaambia bwana we, katika Sura Al-Kahfi kuna aya inasema wa ammal jidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka am yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika wama fa'altuhu an amri. Ule ukuta ulikuwa wa mayatima wawili katika ule mji, na chini ya ukuta ule palikuwa pana hazina yao, na baba yao alikuwa mtu mwema, ndio maana nimeujenga. Kwa mujibu wa mtiririko wa kisa kile, watu wa kijiji kizima walikuwa wabaya. Sasa kama itatokea kuwa watu wa eneo lote ni wabaya, mayatima watakaa kwenye nyumba ya nani? Na ikiwa mjomba mlevi, baba mdogo baradhuli, shangazi malaya, hawa mayatima watakwenda wapi? Tuwapeleke kwa watu wabaya au tuwe na kitengo cha watu wema watakaoweza kuwatunza mayatima? Hakuna taarifa za kwamba mayatima mali zao huliwa na wale jamaa zao. Mnachukulia kuwa watu wote ni wema. Akakomenti pale pale, kwani Zanzibar sisi tuna watu wabaya? Nikamwambia nyinyi mnadhani mmejiridhisha kuwa Wazanzibari wote wema ni masahaba? Mnadhani vipi nyie? Yaani unajua mtu anapokuwa anasema kwani Zanzibar sisi ni watu wabaya? Eh bwana, Maka kuna watu wabaya, ije kwa hapa Zanzibar. Yaani anadhani kwamba ukisema hivyo kihisia Maka watu wasema Zanzibar ni watu wema. Yaani anachukulia kisiasa zaidi kuliko kuchukua kwenye uhalisia wa jambo. Watu wabaya popote wanapatikana duniani. Hamtaki, tafuteni sababu nyingine. Lakini kwa sababu hii bado hamjawa na hoja. Kama mnaamua tu kibabe, amueni. Lakini consequences, matokeo yake mtakuja kuyaona. Sisi hatuna nafasi ya kuamua kama mnavyoamua nyinyi. Baadaye kwenye unofficial discussion, kwenye mjadala wa nje uliokuwa haumo katika rekodi, nikagundua Kwamba wakubwa wameshindwa kuendeleza kile kitengo cha mayatima kule jimba la Forodhani. Sasa wakifanikiwa wengine inakuwa kama matusi kwao, kwa sababu ile ilikuwa ni sera ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hasa mara tu baada ya mapinduzi ya Zanzibar, Mzee Karume alitangaza mambo yote yale yalianzishwa zamani yale, yakenda kenda miaka 70 yakafika mahala pazuri, yakafanikisha mambo mengi. Kuna mashehe mpaka leo tunao hapa, mashehe wengine wamelelewa majumba ya mayatima ya serikali na ni mashehe wengine ni wafanyakazi wakubwa katika serikali, yalikuwa kwa mafanikio, alafu baadaye tena yakaanza kufeli. Sasa kwa sababu wamefeli wao, wanadhani kila taasisi nayo isithibitishe mafanikio, ionekane inafeli. Ndio msimamo. Wamejaribu kuanzisha kitengo cha mayatima kama hicho, lakini wanaomba misaada katika mataifa magharibi, na mataifa magharibi yanawaambia sharti letu mlee mayatima wa dini zote, kwa sababu yatima hazingatiwi kwa dini yake hata akiwa si Muislamu. Sasa inaleta tabu kidogo, lakini wala si tatizo kama kweli ni mpango wa serikali wa kulea mayatima. Mimi mtazamo wangu hata wasiokuwa Waislamu walelewe, kwa sababu serikali ni ya wote, sio Waislamu tu. Kama tunazungumzia yatima, hata kama si Muislamu, ikiwa kitengo hicho cha mayatima kinaendeshwa na serikali, atalelewa hata kama si Muislamu. Lakini hivi vinavyoendeshwa na society zetu, kama ni cha baniani watalea mayatima baniani, ni kama cha Wakristo watalea yatima wa Kristo, na kama ni cha Waislamu watalea yatima Waislamu kwa mujibu wa taasisi yao jinsi ilivyo, wala hakuna tatizo lolote. Lakini naona kuna mashaka kweli, waamrishe watu kujigonga semina ya juzi hiyo kongamano sijui na nini, nikaona haya mashaka, mara utakuja kuambia unaipinga serikali. Tunajaribu kwenye makongamano kutoa maoni yetu, si swala kupingana, ni swala kukusanya mawazo ya watu katika kutengeneza jambo. Si swala fulani anapinga sera ya nani fulani, hatuitani pale kwa misingi ya kupinga chama fulani, tuko pale kwa misingi ya kujenga hoja ya kuendeleza mambo yetu katika nchi. Turudi bwana, tuna kazi kweli kweli eh? Kwa hivyo hiyo ndio hata yakudhu fi hadithin ghairi. Fala taqud ba'da dhikra, usikae baada ya kukumbuka kuwa nimekaa na watu wabaya, ma'al qaumi dhalimina, pamoja na watu madhalim, usikae nao tena. Ukishakumbuka hivyo na mazungumzo yakawa hivyo, basi achana nao. Na ikiwa kuondoka huwezi, basi acha kushiriki kwenye yale mazungumzo. Ionekane dhahiri kwamba wewe uko pale kimwili, lakini upo pale kimawazo. Zuri zaidi ni kuondoka. Hilo ndio zuri zaidi, liko wazi kabisa. Lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni semina, ni kikao, ni nini, zinakuja ajenda ambazo huzitaki, basi wewe unaji-isolate, unajiondoa kimawazo pale, kifikra na kimchango. Unaweza kuwa ukashughulika na jambo jingine kabisa, ikaonekana wazi kwa umepuuza yale yanayoendelea pale. Na hiyo ni namna tu fulani ya kusaidia, lakini bora ni kuondoka. Walk out ni bora zaidi. Na hii iko kwenye, ukiingia kwenye siasa ndio unajua mambo haya. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kuniingiza kwenye mambo ya siasa. Watu wengi wanaona shehe gani kaingia kwenye siasa, lakini mimi naona wanaolaumu wana upumbavu zaidi kuliko wale wanaonipongeza. Kwa sababu kuna vitu nisingevijua mimi kama nisingeingia kwenye siasa. Na sisi Waislamu tunapenda kususia kuliko kushiriki. Hasa kwenye siasa kuna walk out, unatoka kwenye kikao kwa sababu hukubaliani na jambo. Halafu kuna vote for no confidence, unapiga kura ya kwamba sina imani na kikao hiki, hauna uamuzi huu. Na kuna to be silent, unakuwa kimya. Kwa hivyo inategemea hali inavyokwenda. Ikiwa utaweza kutoka na ukaona kutoka kutasaidia, pengine nyie ni wengi, mkitoka kikao kile kitakuwa hakina uhalali, kimepoteza kitu kinaitwa akidi au quorum, mtatoka. Ikiwa mnaona mkipinga kwa sauti moja jambo halitapita, mtapinga. Mkiona yote hayo hayasaidii, mtanyamaza kimya. Hizo zote zipo.
Lakini ndio watu wetu hawapendi kujifunza mambo, na sisi tuna kisu kimoja tu, haram haram haram. Kazi yetu si kukata tu. Sasa kuna wakati tunapoteza experience. Yaani kuna mtaalamu mmoja Muislamu alimtafiti nguruwe, kamfanyia utafiti mkubwa, akaandika kitabu juu ya madhara ya kula nyama ya nguruwe. Ndio tena mashekhe wakasema, mnaona msomi. Lakini siku zote walikuwa wakiona nyama ya nguruwe hata kutizama wanafanya hivi. Unakataa kitu alafu ukijui madhara yake. Alikwenda akafanya utafiti akatoa madhara nguruwe tena. Sasa wao wanasubiri zikitoka research wanaanza kushangilia, lakini wao kazi hawafanyi. Sisi tuko negative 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 katika kila jambo. Na zaidi asema utakuja kumla ukimtafiti. Mbona hospitali tunapeleka mikojo na vinyesi, wale madaktari wanakula kule? Si wanavitafiti vinyesi na mikojo, wakwambia lete haja kubwa ya asubuhi, lete mkojo, kwani wanaula wale? Si wana utafiti? Kwani kutafiti ndo kula? Tunapeana mawazo ya kijinga, ya kipumbavu. Tunadhani tunajenga Uislamu, kumbe tunabomoa. Haya bwana, twendeni basi. Fala taq'ud ma'a dhikra ba'da dhikra, usikae baada ya kukumbuka, ma'a alqaumi dhalimina, pamoja na watu madhalimu. Wa 'ala alladhina yattaquna min hisabihim wama 'ala alladhina yattaquna min hisabi min shay'in walakin dhikra la'allahum yattaqun. Wama 'ala alladhina yattaquna, na hakuna kwa wale ambao wanajiepusha na dhambi, min hisabihim, katika hisabu yao makafiri au watu wabaya, min shay'in, kitu chochote. Wale ambao wanakaa na watu wabaya wakazungumza mambo mabaya, lakini wao wanajiepusha na mabaya yale, hawana katika hisabu yao wale watu wabaya dhambi yoyote, hao watu wema waliokaa pale. Manake iko fikra ya kwamba mtu mwema akikaa na watu wabaya wanaojadili mambo mabaya, labda naye atapata fungu la nini, la dhambi. So Mwenyezi Mungu asema wama ala alladhina yattaquna, wala hakuna kwa wale ambao wanajiepusha na dhambi, min hisabihim, katika hisabu ya wale wanaojadili madhambi, min shay'in, chochote, hawana dhambi wao. Kwa mfano huko kwenye baraza la wawakilishi, alafu baraza la wawakilishi linajadili juu ya kodi katika pombe, we huyataki yani, na umenyamaza kimya, hujashiriki. Je, unayo dhambi? Uona, tunasema Waislamu sisi badala ya kusoma Uislamu wetu ndo tunakuja. Ukimwona mtu kajenga msimamo mkali katika Uislamu, ujue ana kiwango kikubwa cha ujinga katika Uislamu. Hata kama unamuona kavaa don't touch, kanzu yake inakaribia magoti, ana kilemba cha mkia unapiga matakoni, ana ndevu za ufyagio, akiinama zinafyagia ukumbi, umenifahamu? Anasali sana. Hayo inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa mema yake, lakini anao ujinga kwenye kichwa chake. Ndio maana anakuwa na misimamo mikali. Na Al-An'am ni sura ya Madina, wakati ambapo tayari Uislamu una nguvu, wala si sura ya Maka kwamba labda walikuwa dhaifu Waislamu, kwa hivyo hawana budi. Wama ala alladhina yattaquna, wala hakuna jukumu kwa wale ambao wanajiepusha na madhambi, min hisabihim, katika hisabu yao wale wanaofanya madhambi, min shay'in, chochote. Walakin dhikra, lakini kumbukumbu tu, wakumbuke kuwa tumekaa na watu wabaya, basi mawili, waondoke, wanyamaze, wasishiriki, la'allahum yattaquna, ili wapate kujiepusha zaidi na zile dhambi na wao wasishiriki katika dhambi. Kwa kila wakati fikra zao ziwe imara, ili linalojadiliwa mimi kwa imani yangu si la sawa sawa. Awe hadhir. Tumefahamiana? Ni sawa sawa na redio. Kwani redio unafungua kuna vipindi vingapi? Kuna matangazo ya kondom. Sasa wewe anakuhusu? Ndio yule jamaa mmoja Wakati ule wa siasa za Zanzibar, redio imemtangaza asiyekuwa mgombea wake, redio yake mwenyewe akaichukua akaipiga na ukuta akaivunja. Jamaa wa kule kwetu kisiwa cha pili. Kwa nini asitangazwe mwenye ndevu? Anaivunja redio, yani iliyotangaza mgombea mwingine. Sasa redio inakosa gani? Nenda kavunje tume ya uchaguzi alafu uone sheria itakuacha. Unavunja redio yako. Kwa hivyo unakuwa ni upuuzi na ni ujinga, na baadhi ya watu ndio wanawajaza wengine ujinga huo, kwamba ati ndo mkereketwa, ndo mshabiki, ndo nini. Sio hivyo. Tumieni akili katika huu ulimwengu, mchuje mambo. Tuna chujio na chungio, yanapita machicha, yanachujwa pale, lakini tunalotaka sisi ni tui. Tumefahamiana vizuri hapo? Wama ala alladhina yattaquna min hisabi min shay'in, na hakuna wajibu wowote au jukumu lolote kwa wale wanaojiepusha katika hisabu yao, wale wanaotenda madhambi au kujali madhambi chochote. Walakin dhikra, lakini tunasema haya ili kumbukumbu, la'allahum yattaquna, ili wapate kujiepusha na dhambi, wale wasiingie. Kila wakati wakumbuke kwamba hili si langu, hili halinihusu. Kuna watu wanafanya kazi katika ofisi mbalimbali, na humo ndani wanawake wanakuja kufanya kazi wakiwa wamevaa mavazi ya aina tofauti tofauti. Wewe si jukumu lako, madhaliwe si mkeo, si mwanao, si nani. Ukiwa utaweza kumwambia, na hasa wa imani yako, mbona unavaa hivi, uko umefanya kazi ya dawa. Lakini ukijiepusha na dhambi wewe huna makosa. Sasa tususie kampuni zote ambazo wanawake wavae hijabu, Waislamu watafanya kazi kwenye kampuni gani sasa? Zitakamatwa na makafiri au maasi tu, watu wenye kuasi Mungu tu. Uone ifanya mcha Mungu, umesomea mambo ya ticketing au mambo ya pilot, unaendesha ndege. Wewe unafikiri kule kuendesha ndege kwa haya mashirika yetu tulionayo haya, wanawake wanavaa vipi wale wanaofanya kazi kwenye mambo ya ticketing na uendeshaji wa ndege mafanya? Utaendesha ndege mwisho? Kwa sababu mcha Mungu nimesomea kuendesha ndege, lakini siendeshi ndege, nasubiri ndege ya peponi. Peponi kila mtu atakuwa na ndege yake, hakutakuwa na pilot mpumbavu wewe. Endesha hapa hapa ndege, pambana. Ucha Mungu gani huo? Hospitali umesomea udaktari, halafu hutaki kufanya kazi hospitali. Hospitali gani ambayo inazingatia maadili kwa 100%? Sasa hivi kidogo wanajitahidi baadhi ya wafanyabiashara, lakini bado wamepunguza tu, hawajafika kwenye 100% ya kuzingatia Uislamu, lakini wamejitahidi. Lakini ziko ngapi? Zitaajiri watu wangapi? Si unajazwa mawazo ya msimamo mkali usiokuwa na maana yote, ambao kazi yake hauwezi kufanya kazi hapa duniani, na uko peponi hauna nafasi. Haya bwana. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa, na achana na wale ambao wameifanya dini yao kuwa ni mchezo na upuuzi. Hawa achana nao, usiwafate. Wadhari, na achana alladhina, na wale ambao takhadhu, wameifanya dinahum, dini yao, ambao zaidi ni Mayahudi na Manasara. Wayahudi wameruhusu sana dini yao kuingizwa mawazo ya watu, Wakristo ndio zaidi. Tukisema wanaweza kukasirika kidogo, lakini wakati mwingine tunawaambia hatuna nia ya kugombana, lakini katika uhakiki na ulinganishi lazima tuseme mawazo ya watu yana nguvu zaidi kuliko aliyoyaigiza Mwenyezi Mungu, aliyoyaagiza Mwenyezi Mungu katika dini zao. Ndio unakwenda kwenye waraka wa Paulo kwa Warumi, anasema mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo hauna neno. Kaja yeye sasa anaanza kupunguza. Katika Matendo ya Mitume Paulo anaota kikaja kitanga angani, mna wanyama wote, akaambiwa Simon, simama uchinje ule. Yani Petro jina lake ni Simon, baadaye ndo akaitwa Petro, kwa Kiisraeli Kefa.
Simama uchinje. Nasema unaona wanyama wote, simama uchinje ule. Kwa hivyo na nguruwe yumo katika wanyama wote. Nikauliza na nyoka yumo? Ah, nyoka hayumo. Sasa mmesema wanyama wote, mmekimbilia kumwingiza nguruwe, nyoka hamjataka. Sasa unakuta mawazo ya mtu yana dominate, yanatawala kuliko kile kilichoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dini zao wakazifanya mchezo na upuuzi. Yaani wanacheza tu na kufanya mambo ya kipuuzi ndani ya dini zao. Dini za vikao. Mwaka jana tuliamua hivi, mwaka huu tunaamua hivi. Kwa hivyo wakikaa wakaamua jambo linapita, wakikaa wakazuia jambo wanalikataza. Kwa sababu hata huyo Paulo wakati mwingine wanamkiuka. Paulo anasema na askofu ni mtu wa mke mmoja. Kwenye nyaraka zake anatuma anasema askofu ni mtu wa mke huyu mmoja. Wao wanasema askofu, padre, hasa wa Katoliki hafai kuoa. Kikao cha mababa kimekubaliana kwamba ili atumikie vizuri kanisa asioe. Paulo yule yule alohalalishia nguruwe kawaambia kwamba askofu ni mtu wa mke mmoja. Wao tena wanakuja hapo hapo wanasema kikao kimeamua kwamba huyu asiwe na mke. Imekuwa msabaha na jitimai. Lakini mimi nilikuwa naye au nilikuwa nao eh? Sio kwamba sijawahi kuoa hata kidogo, na wajukuu saizi. Ala kule hali, tunachozungumza ni kwamba hawa dini yao inakuwa kama chama cha siasa. Kinaweza kuamua kususia, alafu baadaye kinakuja kwenye mwafaka, kinatambua, kinafanyaje? Hawana vitu permanent. Sisi kwenye dini mambo ya msingi hayabadiliki, ni yale yale yale. Saumu ina karne 14, sasa inaingia 15. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sala ina karne 14, sasa inaingia 15. Zaka ina karne 14, inaingia 15. Hija ina karne 14, inaingia 15. Ni ile ile. Ataghayyuru wathabatu fil Islam, yanayoweza kubadilika na yasiyoweza kubadilika katika Uislamu yapo. Mambo ya msingi ni yale yale. Yako mambo tu yanabadilika kwa mujibu wa mazingira, lakini yale ya msingi katika imani na ibada yanabaki vile vile vile, kwa sababu sisi dini yetu haiamuliwi na vikao. Wa idha raaita alladhina, na utakapowaona wadhari alladhina, na achana na wale ambao takadhu dinahum, wameifanya dini yao laiban, kuwa ni mchezo, wala huwa na upuuzi, wa gharrathumul hayatu dunya, na yakawahadaa maisha ya dunia. Wanaendeshwa zaidi na dunia inavyotaka. Dunia ikitaka jambo, basi na dini inataka jambo hilo hilo, na dunia ikikataa jambo, na dini inakataa jambo hilo hilo. Wakati kumbe dini ni mwongozo mkubwa kuliko dunia, kwa sababu dunia inaendeshwa na binadamu, lakini dini inaendeshwa na mwenyewe aliyeumba ulimwengu. Wadhakir bihi, nakumbusha kwa hii Qur'ani, an tubsala nafsun, isije ikaangamizwa nafsi, bima kasabat, kwa ilicho kichuma. Wadhakir bihi, nakumbusha kwa hii Qur'ani au kwa haya maneno tuliokuambia, an tubsala nafsun, isije ikaangamizwa nafsi, bima kasabat, kwa ilicho kichuma, ikaja ikapata matatizo kwa madhambi iliyofanya. Laisa laha, haina nafsi hiyo, min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, waliyun, kipenzi, wala shafiun, wala muombezi. Kwamba kuna mwingine anaipenda hiyo nafsi kuliko Mwenyezi Mungu, kuna mwingine anaweza kuiombea hiyo nafsi isiteseke dhidi ya mambo ambayo yamemkera Mwenyezi Mungu. Hakuna nafasi.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anozipenda zaidi nafsi na ndo ambaye anazitetea zaidi nafsi. Sasa zikishamuudhi yeye, hakuna tena mwingine wa kuweza kuombea wala kupenda akaondoa adhabu. First priority, kipaumbele cha kwanza, Allah ni Allah. Linalomridhisha Allah lifanywe na linalomkasirisha Allah liachwe. Hakuna mwingine anayeweza kuipenda nafsi kuliko aliyeiumba. Hakuna mwingine anaweza kuiombea nafsi kuliko mwenyewe Mwenyezi Mungu kuamua. Yaani ukasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, amesikiliza bwana, hebu acha usimwadhibu huyu, nani anasubutu? Kwa hivyo siku zote Muislamu na mtu mwenye imani thabiti lazima ahakikishe kuwa Mwenyezi Mungu anaridhika naye. Wa in ta'dil kulla adlin la yu'khadhu minha, na hata ikisawazisha kila kisawazisho hakitachukuliwa kutokana na nafsi hiyo. Kilete mbadala kwamba basi Rabbi, sikiliza, mimi nimefanya makosa, lakini na mtumwa wangu ukanikera kweli, mchukue huyu mtese. Au kuna mtu kaniibia milioni 10 imekanitia hasara maishani, mtese yeye badala yangu mimi. Au kuna mtu kaniroga mimi, nimeharibikiwa mambo yangu yote, basi mtese yeye badala ya dhambi zangu mimi. Hakuna kitu hicho. Yule atateswa kwa makosa yake na wewe utateswa kwa makosa yako. Hakuna kusawazisha, kuleta mibadala. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, wala taziru waziratun wizra ukhra. Hata kama nyote mmefanya dhambi, kila mmoja atahukumiwa kwa dhambi yake. Na kama ilivyo, kama nyote mmefanya mema, kila mmoja atalipwa kwa mema yake. Ndio kanuni aloiweka Mwenyezi Mungu katika kulipa. Basi wa in ta'dil kulla adlin, na hata ikisawazisha msawazisho wote, la yu'khadhu minha, hauchukuliwi kutokana na nafsi hiyo msawazisho wote utakokuwa, kwamba basi mimi nimefanya hivi lakini ukanifanyia hivi, unaona dhambi zetu ziko sawa, mtese yeye badala yangu. Hakuna mibadala, hakuna kusawazisha mambo, hakuna equalization. Kila mmoja anakwenda na lake. Sasa hili ndo linalotahadharisha, ukajikuta kwamba una wajibu wa kumsimamia mkeo, una wajibu wa kusimamia wanao, una wajibu wa kusimamia ndugu zako, una wajibu wa kusimamia kila aliye chini ya dhamana yako, kwa sababu kila mmoja ataulizwa kwa ile dhamana aliyopewa na atalipwa kwa kila alichokitenda. Na hii inagonga tena upande ule, ilitokea fikra hiyo, sasa hivi inakufa kufa sana, ya kuungama na kwamba dhambi zako anazibeba Bwana Yesu. Yaani walikuwepo baadhi yao, sasa hivi nakufa kufa sana huko kwao, kwamba kwa kufa msalabani yule bwana mkubwa kabeba dhambi zote, kateseka nazo, tena we huru ufanya unachokitaka. Na ilikuja nyingine, ondoleo la dhambi, unakwenda unaungama mahala, unalipa kiasi fulani cha fedha, bwana mkubwa anakuwekea mkono kichwani, anakwambia basi dhambi zako zote zimeshafutwa. Wengine wanatoa kibali cha mwaka, wewe fanya dhambi za mwaka mmoja alafu wahi kurudi hapa, mimi nitakufutia. Kalawiti, kalawiti, wewe kafanye chochote kile, kirudi hapa mambo safi. Siku hizi wao wenyewe wameipinga fikra hiyo. Ni maendeleo fulani nayo, ni kufikiri Wamefika mahala wamesogea mbele, unapewa kibali. Na huku kwetu Waislamu wako walio hadaika wakawa na fikra za ajabu ajabu, hasa maeneo ya Lamu kule Kenya, walikuwa watu wasema tena sasa wewe umpata baraka za Sharifu Nasiri, fanya ufanyalo, Mungu atakusamehe, kuna shufaa kubwa kwake. Unakwenda tu unabusu mkono wa shekhe kila mwaka unampelekea pesa, wewe tena kafanya dhambi unazozitaka. Au unafanya alafu unakwenda kama hapa kwa shekhe unapinda magoti, shekhe, mmefanya hivi, mmefanya hivi, mmechukua mke wa mtu, umefanya nini na nini. Sasa weka basi milioni 1 hapa nikuombee usamehewe, maana mimi sharifu nakubaliwa.
Tena unakwenda unahangaika, unaleta milioni 1 ya Kenya unaweka pale, sema basi tangu jana nikutilia Fatiha wewe. Yankwisha hayo. Siku moja moja akaenda akamwambia shekhe, nafanya dhambi kubwa lakini akasema kalete milioni 1. Akaenda akaleta kuweka pesa. Haya ni dhambi gani? Akasema mmezini na mkeo. Ah, hilo husamehewi, na mke wangu namwanza namwacha kuanzia leo. Ala, muondolee basi dhambi. So kazini na mkeo, mfutie na hilo. Haya mafikra ya kibinadamu ukiyatumbukiza kwenye dini, dini inachezewa laiban wa lahwan wa gharrathumul hayatu ad-dunya. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, hao ndio ambao wameangamizwa kwa yale walioyachuma. Wameangamizwa kwa yale walioyachuma, yani wameingia kwenye matatizo kutokana na vitendo vyao wenyewe, wala wasitafute mtu wa kumlaumu na kumbebesha mzigo, wao wenyewe wameangamizwa, yani wametiwa kwenye adhabu bima kasabu, kwa yale walioyachuma, kwa yale walioyasababisha wao wenyewe walioyafanya. Lahum sharabu min hamimin, watakuwa nacho kinywaji cha maji ya moto, watakuwa nacho kinywaji cha maji ya moto huko siku ya Kiyama. Na ifahamike kwamba mtu anaadhibiwa kwenye jahannam ambayo ni moto na ni joto, na joto moja ya dawa zake ni kupata kitu baridi. Joto likiwa jingi upate maji baridi na ukoge maji baridi. Na sisi sote mashahidi, joto likiwa kali tunakimbilia kukoga, na kama wakati wa kunywa tunakunywa maji, na hasa baridi, mpaka koo wakati mwingine inachunika kwa kupiga maji baridi. Sasa mtu anaadhibiwa kwenye jahannam, joto juu ya joto, anapata kiu, kiu yake anapewa maji tena ya moto. Tena wanazuoni wanaelezea maji ya moto haya hayachemki kwa sababu ya kukaa kwenye moto. Yenyewe yana joto la kuchemka, yanapwaga tu popote, hata ukiyamwaga hapa yanachemka. Ni kama vile acid au mercury, yani ile heat it is within. Mwalimu Juma, the heat is within, joto limo mle mle ndani, yanachemka yenyewe kwa joto lake. Kwa hivyo asili yake kama ni mvuke hivi au acid, sio kwamba joto lake linatoka nje mpaka yachemshwe yakiwa mahala fulani yatapoa. Unapoyaweka yanapwaga yenyewe, yanachemka. Ndio maana kule yaghli fil butuni kaghaliyil hamimi, yanachemka au yanapwaga ndani ya matumbo kama upwagaji wa maji ya moto, kama vile chai bo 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 uji, humo humo tumboni ushaingiza, yanachemka humo humo. Wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, watanyweshwa maji ya moto yatakatakata matumbo yao. Basi lahum sharabun, wanacho kinywaji min hamimin. Hakusema watakunywa, kasema wanacho, kimewaambata, hakiwaachi, watake wasitake, hawana khiari. Wa adhabun alimun, na adhabu yenye maumivu, au adhabu yumizayo, au pia na tafsiru adhabu kali. Wa adhabun alimun, na adhabu yenye maumivu, adhabu yumizayo, adhabu kali. Inatokana na neno alam. Alam ni maumivu, sio ile alam ya Kiingereza. Alam ya Kiingereza maana yake nini? Ni sauti inayokukumbusha kitu au kukuzindua. Alam ya Kiarabu ni maumivu. Walahum adhabun alimun, watakuwa na adhabu yumizayo, adhabu yenye maumivu, adhabu kali. Bima kanu yakfurun, kwa vile walivyokuwa wakikufuru hapa duniani. Bima ai bikaifa kanu, kwa vile ambavyo. Na pia tafsiri bima kanu, kwa yale ambayo kanu walikuwa hapa duniani, yakfuruna, wanayakufuru, wanamkufuru Mungu, wanamkufuru Mtume, wanaikufuru Qurani. Ikiwa yale ambayo Ikiwa vile ambavyo itakuwa ile namna waliotumia katika kukufuru. Ma bimaana kaifa wa ma bimaana shay, zote mbili zinakubali. Bikaifa kanu yakfurun au bishaiin kanu yakfurunahu, kwa kile ambacho walikuwa wakikufuru au kwa vile ambavyo walikuwa wanakufuru. Mimi napenda kusema bikaifa kanu yakfurun, kwa vile ambavyo wamekuwa wakikufuru. Aya ya 70 tufike hapa kwa leo saa 11:15 hii inshallah taala, na kesho tunatarajia kuifunga darsa. Tunatoa nafasi ya maswali mawili matatu kama yapo, kama hayapo basi mtu asijilazimishe kuuliza swali. Tafadhalu.
Mimi nauliza kidogo,
Ndio Sheikh.
ile mwanzo ulipoanzia kwamba wanazuoni wanapokuwa, kwa mfano ulitoa sura An'am, wanyama wale wa kuchinja.
Ndio.
Sasa kama jambo halina makanushaji katika hadithi wala Qur'an, wao hoja ziada wanapata wapi mtu anatafsiri?
Lugha. Wamejenga hoja ile Qur'anan Arabiyan la'allakum taqilun. Kisomo hichi ni cha lugha ya Kiarabu ili mpate kuingiza akilini. Kwa hivyo ina maana hoja yao inakuwa wakiwa hawajapata aya iliyo tafsiri aya wala hadithi iliyo tafsiri aya, wengine wanakimbilia kwanza kwenye lugha, hasa akiwemo Abu Hanifa. Lakini wengine wanakimbilia kwenye rai ya sahaba, wakichukulia kuwa sahaba atakuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko watu wengine wote. Abu Hanifa anasema ikiwa hawajakubaliana masahaba, hiyo itakuwa ni rai kama rai ya mtu mwingine yote, kwa sababu naye ni mwanachuoni tu. Hakuna kusema mwanachuoni wa kisahaba awe kauli yake ikubalike na sio kwa kisahaba kauli yake isikubalike, hakuna mahala. Lakini wakikubaliana wote itakuwa ijmaa, hiyo bila shaka. Kwa hivyo katika hali hiyo wanakimbilia kwenye lugha. Sasa lugha inategemea na tamaduni za watu. Abu Hanifa amezaliwa Iraki inasemekana, lakini ana asili ya Kiirani, lakini amekulia katika mazingira ya Iraki. Sasa Iraki ni katika nchi za Kiarabu zenye rutuba na mazao na maji na mifugo. Kwa hivyo wana aina nyingi za mifugo. Kwa hiyo pale ikisemwa An'am wanaingia aina mbali mbali mbali. Lakini kwa mfano Imam Malik amezaliwa Madina. Sasa Madina hakuna aina nyingi za mifugo kuliko Iraki. Umenielewa? Kwa hivyo yeye atasema Imam Malik ni ngamia, labda ng'ombe atamwingiza, huyo ng'ombe ni wanadra sana, kwa sababu pale ng'ombe sio wengi. Ataingiza mbuzi na kondoo, hata mbuzi ni nadra sana, kondoo zaidi na ngamia. Kwa hivyo ataitafsiri kwa mujibu wa mazingira yake. Kwa hivyo yale mazingira ndio yanayoamua. Ndio maana sisi tunapata tabu juu ya kula kiboko. Hili sio yule pale Kilwawi, yule mtu wa Kilwa, watu wanakula kiboko kule, wengine wako wanakula kiboko kule. Sasa huku kwetu sisi ukizungumzia kiboko ni kitoweo. Kwanza mtu huyo kiboko yenyewe anazaliwa mpaka anakufa hajamuona. Hawa wana wanyama pori wengi. Kama kutoka huku unatoka Rufiji huku unakuja zako Kilwa, hapa katikati pana pori fulani, pana wanyama wengi sana pale. Hasisi wanyama wetu kidogo, wengi wetu si ni wa kufuga. Mapori yetu si ndio Jozani na wapi na kule Pemba Ngezi, najua hivyo sasa wamepungua kwa kiasi kikubwa wanyama. Kwa hivyo wakati mwingine anaathirika mtu na mazingira aliyoishi nayo. Sisi ni watu wa samaki zaidi. Sasa tuna aina nyingi sasa za samaki. Watu wa Mwanza ukiwaambia kuna mkunga analiwa, wakimwona sema hii nyoka, nyoka la baharini eh? Wakati mkunga si nyoka. Lakini kwa sababu sisi kwetu yupo, kule kwa yupo. Kwa hivyo mazingira yanampelekea mwanachuoni wakati mwingine, hasa anapoingia kwenye lugha na tamaduni. Tumefahamiana? Haya, swali jingine kama lipo, Sayyid wa Maulana.
Kwa kipimo kujua kwa kipimo gani unaweza ukalipuuzia jambo, yaani pengine usilizungumze ukaliacha vile vile. Chukulia mfano kama hivyo ulivyokwenda katika semina, yaani pale unasikia yale mazungumzo. Sasa kuna kipimo gani sasa, hapa ache niseme, hapa tutaharibu kikao chao hapa, ache nisiseme. Yaani una kipimo gani?
Hiyo kubwa kubwa lina unajenga uwezo huo kwa mambo mawili. Moja, taarifa. Ikiwa ni mtu mwenye taarifa nyingi sana za mambo, basi zinakusaidia kusoma mwelekeo. Lakini la pili, busara yako mwenyewe, au tuseme hikma.
Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, umealikwa kwenye semina iliyoandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu mle ndani wanazungumzia habari ya kupunguza kodi ya bia zinazotengenezwa na kampuni ya breweries. Moja, ukiwa na information kwamba TRA, mamlaka ya mapato Tanzania, katika maeneo ambayo inapata kodi kwa wingi, moja ni kutoka kampuni za breweries. Hasa ukifika pale ukaanza kupinga, ukawa against breweries na product zake, hupingi kampuni ya breweries na product zake, unapinga mapato ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na semina ile imeandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Manake unakwenda kusema kitu ambacho Waswahili wanasema unatwanga maji kwenye kinu. Hasa wewe pale wajibu wako ni kulipuuza lile. Sijui umenifahamu vizuri hapo. Lakini umekwenda kwenye semina unazungumzia kiwanda cha sukari na manukato Zanzibar, ambacho pia kilikuwa kinatengeneza pombe aina ya brandi, lakini kwa sasa kiwanda chenyewe kimekufa au hakina uzalishaji wowote unaozingatiwa. Hasa mnazungumza namna bora ya kukifufua na kutafuta wafadhili. Utazungumzia umuhimu wa kuzalisha sukari na manukato, perfumes. Ile brandi utaacha kuizungumzia. Mitambo yake imekufa na ife ila yaumil qiyama. Umenelewa? Kwa hivyo information is power. Zile taarifa ulizozipata juu ya lile jambo linalojadiliwa ndo zinazokuongoza wewe katika michango yako ufanye nini. Hikma. Hikma wakati mwingine maana yake nini? Maana yake hasa kuliweka jambo mahala pake. Mfano, hatuwezi kuzungumza Zanzibar kwamba tunazungumzia, umealikwa kuzungumzia habari ya idara ya mifugo, ukaanza kuorodhesha Zanzibar mifugo imekufa, zamani tulikuwa tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna nini, ukataja kondoo. Sasa tunataka tuongeze kondoo, tuongeze nguruwe, tufuge na nyoka, tufuge na panya. Hapa kwetu sisi hatujawahi kuwa na mradi wa kufuga nguruwe. Sasa kibusara, kama kaja mtu wa semina anasema tunazungumzia namna bora ya kufuga ufugaji wa kisasa, anatoa mifano ya nguruwe, anatoa mifano ya nini Wewe tena ukaanza kusema mnatuletea habari za nguruwe, imehusu nini hapa Zanzibar nani? Wewe fanya kama uchangii jambo lile. Na ukiacha wewe kuchangia na mwingine akaacha kuchangia, ile mada itakuwa imepita kwenye hewa, hakuna mtu kaijadili. Mnajadili hawa hata kondoo kwa Zanzibar hatuna ufugaji wa kondoo, una ignore. Sasa hikma manake hili nilizungumze, hili niache kulizungumza, hili nichangie, hili niache kuchangia, hili nikiacha kuchangia litaathiri nini? Sasa unamkuta mtu anaanza kusimama, mnaturajia habari za nguruwe, hamjui kama sisi Waislamu. Bwana we, anaweza akavutwa kanzu. Hapa hapana mfugo wa nguruwe, mwache aseme tu huyu, yatakwenda kwenye hewa haya yaondoke, sasa tufuge nguruwe hapa. Ngome imekwisha. Kama mko kwenye kikao cha utekelezaji, tunaanzisha mradi wa kufuga nguruwe, pale utapinga. Kaza pale linaanzishwa jambo. Lakini hapa liko kwenye ajenda, na ajenda yenyewe haina uwepo katika nani jamii. Ignore ile ajenda, fanya kama haipo, itakufa yenyewe, natural death. Lakini nasema hizi hikima hizi ndo zimepotea kwa watu wetu, na kwa sababu watu wetu hawataki kujiongeza kitaaluma, tutafika mahala tutasababisha migogoro katika vikao, katika mazungumzo ambavyo havina mantiki yoyote. Kwa mfano Ibrahim anajua huyu Zanzibar, nani ukamwambie matangazo ya Zantel yakadhamini pombe? Ligi hapa imeleta vurugu. Kuna kipindi fulani mpira wa miguu tu hapa umeleta vurugu kwamba mashirika ya pombe kudhamini ligi ya Zanzibar. Kwa hivyo ina maana inategemea ajenda imeletwa wapi na inaweza ikaathiri kiasi gani. Ukiona iathiri, wacha ife silent death, kifo cha kimya kimya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.